Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Tanzania Yetu. Leo hii tumetembelea maeneo ya Magomeni, Kagera, Mikoroshini, mtaa wa Vude. Tupo katika familia ya Mama Zainab Said. Mama Zainab, asante sana kwa kutukaribisha asubuhi ya leo nyumbani kwako. Tumeitikia wito, mimi pamoja na timu yangu nzima ya Tanzania Yetu. Pembeni yangu tumekuja kumtembelea ama kumjulia hali Mtanzania mwenzetu, kaka yetu, yeye ambaye atakwenda muda huu kujitambulisha na atatupa historia yake fupi, ni nini kilichomsibu katika maisha yake. Kila binadamu ana changamoto. Changamoto yake ni nini? Kaka yetu hapa atatuelezea. Sote basi kwa pamoja tusikilize historia yake na hadithi yake fupi na kitu gani kilichojiri katika maisha yake. Karibu kaka.
Shakaribia.
Na habari za asubuhi?
Salama jali.
Salama tu. Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Selemani,
Kaka Said, una umri wa miaka mingapi?
na umri wa miaka 50.
Una umri wa miaka 50. Na wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa nani Lindi Mkwajuni.
Lindi Mkwajuni. Ulizaliwa Lindi ama ulizaliwa hapa hapa mjini?
Nilizaliwa mkoa wa Pwani Kibaha.
Aha, okay. Na katika kuzaliwa kwako kwenye uzao wa mama yako, mko wangapi? Una ndugu zako, dada, kaka?
Nilizaliwa mimi peke yangu.
Wewe ni mtoto wa pekee kwa Bi Zainab. Aha. Sasa kaka yangu, leo hii asubuhi tumekuja, tumekuta uko na hali ni unaonekana ni mgonjwa. Na Mtanzania ambaye anakutizama sasa hivi angependa kufahamu unaumwa nini na ulianza lini kupata maradhi haya uliokuwa nayo sasa hivi.
Maradhi nimepata tokea 2002. Kwanza miguu inaanza kuvimba kuanzia sehemu hii na huku na kunyenka, ikaja kwenye magoti. Kwa sasa hivi ikaja mpaka sehemu za siri pamoja na kiuno hiki kinauma. Tumbo hili linakuwa linajaa, afu sehemu hii inakuwa inawasha, kichwa kinchezei mbali, pamoja na mafua na vipingi vya mkono vinakuwa vinajaa hivi.
Pole sana. 2002 mpaka sasa hivi ni takriban miaka 20 sasa.
Ndio.
Umekuwa ukijishughulisha na nini na ni nani amekuwa anakusaidia kwenye kutafuta msaada pengine wa tiba, jinsi ya wewe mwenyewe kujikidhi maisha yako ya kila siku?
Hiyo 2002 nilikuwa na biashara mimi mwenyewe, nilibuni ya sambusa hizi za nyama, nilikuwa nachukua natembeza mitaani.
Ndiyo. Sambusa za nyama.
Sasa tukavyokuja kuzidiwa, nilikuwa siwezi tena ile kazi ya kufanya ya kutembeza. Kwa hiyo nimekaa chini, namtegemea bi mkubwa wangu tu huyo hapo.
Aha.
Yeye ndo amekuwa baba, yeye ndo amekuwa mama.
Aha. Na pengine labda una mke, watoto, umewahi kuoa kabla?
Sijawahi kuoa, sina mke wala mtoto sina.
Pole sana. Katika kutafuta suluhisho la matibabu yako, ni hospitali gani ambazo umewahi kwenda na madaktari walikuambia tatizo haswa ni nini?
Hospitali nikienda ninaambiwa nani, nakuwa na malaria, unasababisha viungo vinajaa. Kwa hiyo nikipata dozi ile ya malaria, nikipata sindano na nani na vidonge, huwa inatulia, naendelea tu na shughuli zangu. Lakini kila ninavyokwenda hali bado inakuwa ile ile.
Kwa hiyo kwa kifupi hospitali hawajawahi kupata hasa kueleza hasa kwamba Changamoto ulio nayo pengine katika mwili wako ni hii, matibabu ni haya, pengine kiasi cha fedha kinachohitajika ni hiki ili uweze kupatiwa matibabu ya kudumu.
Hospitali nilikopo naenda nyingi, lakini huko kote kwa uvumbuzi sijaupata. Kuna mama mmoja hapo alinielekeza hospitali nani Yombo Kilakala,
Pole, pole kaka.
nikaenda kule. Baada ya kwenda kule nikapimwa na nani na nini, kipimo chake anatumia na nini kompyuta, kaonekanika figo yangu moja imefeli haifanyi kazi.
Figo yako moja haifanyi kazi. Ni ya upande gani?
Upande hajaniambia, ila aliniambia hivyo tu. Kwa hiyo akanipa dawa, nilikuwa naanza kutumia, kaenda enda ile hali ikaja ikatulia, lakini kutulia kwenye ndio hiyo ya Kiswahili tu.
Ndio. Leo mzima, kesho hali inarudi pale pale.
Haya, kutoka hapo hospitali ya nani ya masista kule nani nini Tegeta, kaenda vipimo ni vile vile tu kama ilikuwa napata huku.
Ndio.
Basi nikatoka hapo nikaenda nani Temeke pale, eti Temeke nini Mbagala Mission kule hospitali ya masista, kaingia kwa daktari kamueleza jinsi ninavyoumwa.
Ndio.
Haya, kutoka pale akaniandikia kipimo nije nani Temeke ili nipate kupima kile kipimo. Kapima pale, kutoka pale nikarudisha majibu, kaonekanika ugonjwa haupo,
Hamna ugonjwa.
ugonjwa hamna. Haya, nikarudi tena nyumbani nikakaa, hali inakuwa sio nzuri. Siku nafunga tena safari naenda zangu Temeke, nikapimwa, ndio hayo hayo nikaonekanika nani tu na malaria. Basi nikapata dawa, nikaja hapa nikatumia, hali bado
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kila hospitali umeisha kwenda ni nyingi.
ni nyingi.
Hospitali mbalimbali, dispensaries, clinics, na kila mmoja ya hospitali ambazo kaka Saidi anakwenda wote wana majibu tofauti. Hajaenda hospitali ambayo pengine moja ama mbili wakasema kitu ni kile kile kimoja ambacho kinamsumbua. Wengine wanasema malaria, wengine ni allergy, na mwingine ameenda mbali kidogo na kusema kwamba ana tatizo la figo. Kwa hiyo kwa kifupi bado hujapata matibabu na haujapewa jibu kamilifu ambalo linaweza kukupatia pengine mwangaza ujue uanzie wapi ama ufuate taratibu gani za wewe kuweza kupatiwa matibabu ya kudumu. Si ndio kaka Said?
Ndio,
Aha. Na katika kuzunguka kwako kutafuta matibabu, umewahi kujaribu labda kwenda kutafuta msaada kutoka ofisi mbalimbali ama pengine kwa ndugu wa karibu, ama una ndugu yote ambao anakuja kusema kwamba jamani, tunafahamu labda unaumwa ama mama pale anakuuguza, kuna mtu amewahi kuletea msaada sio tu wa kipesa ama pengine hata chakula ama kitu chochote?
hamna,
Hamna mtu yeyote ambaye amewahi kuja kukuona.
hamna.
Na wewe katika kutafuta msaada umewahi kwenda wapi pengine?
Naendaga hapo barabarani hapo na vijana wenzangu, tuna kawaida kucheza madraft yao na nani na bao. Baada ya kunani kuona hali yangu sio nzuri, wakanichangia mchango pale 25,000 wakaniletea hapa.
Kwa hiyo
Sina msaada zaidi wa huo.
kwa ni vijana wenzako tu Ndio wamewahi kukuchangia 25,000. Zaidi ya vijana hakuna ambao wanafahamu chochote.
Hamna.
Na pengine balozi wa nyumba kumi anafahamu kwamba mtaani kwake kuna mtu ambaye ni mgonjwa.
Analifahamu hilo.
Wamewahi kupatia msaada wowote?
Hamna msaada.
Serikali za mitaa?
Hamna.
Pole sana kaka Saidi.
Shukrani.
Ulizungumzia pia kwamba unapata shida ya tumbo linajaa.
Tumbo linakuwa linajaa. Sehemu hii inakuwa inawasha. Ukienda chooni tu saa nyingine unaenda unajisaidia haja kubwa, natoka maji tu. Sana sana pengine inatoka na nini gesi ile malenda lenda. Saa nyingine nakaa nje hapo nakaa natapika tu maji.
Unatapika maji, yani unatapika maji ukiwa umetoka kunywa maji ama haujanywa maji?
Hiyo saa nyingine inakuwa kama nimetoka kula au kama sijakula, lazima niende pale sasa najisikia kichefuchefu. Nenda pale chini nachimba kishimo changu natapika, kitoki chakula, kitoki nini, yanatoka maji matupu.
Inatoka maji tu.
Maji.
Na pengine saa nyingine unakuwa hata haujala chochote.
Sijala chochote. Alafu saa nyingine ile tumbo linakuwa linajaa. Yaani hapa lilipo limepungua kidogo. Nafikia tamati sehemu hii inakuwa inawasha sana. Inaweza ikakaa kama dakika 5 au 6 hivi nakuwa najikuna.
Unakuna tumbo na unasikia hayo maji.
Nasikia haya maji.
Maji unakuwa unayasikia muda wote ama kuna nyakati na nyakati?
Kuna nyakati na nyakati. Alafu ikishafika wakati wa jioni, kuanzia sehemu hizi kuja huku chini kunakuwa kwa moto.
Aha. Pole sana. Mara ya mwisho kwenda hospitali ilikuwa ni lini?
Shipo. Mara ya mwisho kwenda hospitali nadhani ndio hiki cheti cha nani cha Sinza hicho.
Ninaona hapa una barua ya serikali za mitaa ya mwaka huu mwezi wa pili kupatiwa msamaha wa matibabu. Alafu naona hapa mara ya mwisho umekwenda hospitali ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa pili. Mwaka huu mwezi wa pili ndio umeenda mara ya mwisho. Kuna vipimo unatakiwa kufanyiwa, hujafanya hivi vipimo. Maki sioni vyeti hapa.
Sijafanya. Sijafanya kwa sababu sina hela ya kupimia hivyo vipimo.
Mtanzania, ninaona hapa Bwana Saidi anatakiwa afanyiwe vipimo vinaitwa abdominal pelvic USS. Nadhani madaktari watakuwa wamenielewa. Unatakiwa ufanyiwe vipimo vya tumbo.
Ndio.
Sawa eh? Na eneo la chini la tumbo lako.
Sawa.
Nadhani wanataka kuona na kujua zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya tumbo lako.
Sawa.
Mtazamaji, ningependa nizungumze kidogo na madaktari. Nina imani kuna madaktari ambao kwa namna moja ama nyingine wamepata kuona kipindi chetu cha leo. Ninaomba msaada wenu, maana mimi sio daktari wala sio nesi, lakini kwa kuwa nimemuona Bwana Saidi, kesi yake kwa mimi naona ni rare. Nizungumze na madaktari bingwa mliopo hapa Tanzania. Popote pale ulipo, KCMC, Bugando, Muhimbili, Mwananyamala, madaktari wa hospitali binafsi, ninawaomba tushirikiane kwa pamoja tupate ufumbuzi wa kumsaidia ndugu yetu, na Mungu awabariki. Tutakwenda mapumziko mafupi na tutakaporudi, mtazamaji, Tutazungumza na mama yake Saidi, Bi Zainab,